Mi na miaka 50.
Uko na 50 years.
Mi nataka mtu, nimekuwa mjane miaka 16. Mke wangu aliaga akaniachia vijana wawili. Sasa nilikuwa nawalea kwa hizo miaka. Washakuwa watu wazima, washaondoka. Sasa wakaniambia, "Dad, nawe sio vizuri ukae hivi, tafuta mtu ukae naye." Mi sichagui kabila, ile tu mi nataka mtu yule amemaanisha na yupo tayari. Hilo tu ndio lengo langu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Lijodi.
Joseph, umetoka wapi?
Mi nimetoka mtaa wa Uhuru Estate.
Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani natoka mkoa wa Magharibi, Kakamega.
Uko na miaka ngapi?
Mi na miaka 50.
Uko na 50 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, kama hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Hapa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Lijodi.
Unaitwa Joseph?
Lijodi.
Unaitwa Joseph Lijodi. Joseph, umetoka wapi?
Mi nimetoka mtaa wa Uhuru Estate.
Wewe unataka mtaa wa Uhuru Estate. Ehe. Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani natoka mkoa wa Magharibi, Kakamega.
Wewe ni msee wa Kakamega. Wewe ni Mluya?
Ah, naam.
Ehe, Mluya wa yena?
Ishinyalu.
Shinyalu. Wewe ni msee wa Shinyalu. Ehe. Uko na miaka ngapi?
Mi na miaka 50.
Uko na 50 years. Ehe. Sasa fanya hivi Joseph, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Mi nilikuinbox manake nilikuwa nafuatilia hiki kipindi, naona vile watu wanapata wachumba hapa. Basi hilo jambo linivutia, nikaona basi pia nami nije hapa.
Ehe. Uko single unataka mtu?
Mi nataka mtu, nimekuwa mjane miaka 16. Mke wangu aliaga akaniachia vijana wawili. Sasa nilikuwa nawalea kwa hizo miaka. Washakuwa watu wazima, washaondoka. Sasa wakaniambia, "Dad, nawe sio vizuri ukae hivi, tafuta mtu ukae naye." And
Ehe. Umekuwa single 16 years.
Naam, nimekuwa single miaka 16.
Miaka 16. Oh, wife alipass 16 years ago.
Naam.
Ehe. Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili vijana.
Uko na watoto wawili vijana. First born ako na miaka ngapi?
Ana miaka 26.
Ako na 26 years. Ehe. Nairobi unafanya nini?
Nairobi, mimi ni mkufunzi, mi ni mtu wa michezo, kukuza vipawa. Mi huwa nasafiri nje tena narejea.
Wewe ni wa kukuza vipawa.
Naam.
Ehe. Sasa fanya hivi Joseph, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship, oh, karibu niulize in last relationship nini ilifanyika ndio in case akipata mtu but anasema wife alipass.
Mi mke wangu aliaga, ndiposa niko hapa, sina yoyote ama mtu atakaye sumbua yule ndi tutakaye kaa naye. Manake hata wanangu sikai nao, wale wanakaa peke yao.
Hey, sasa fanya hivi Joseph, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka dem anakaa aje?
Mi hasa mi naweza sema hivi, mi sichagui kabila, ile tu mi nataka mtu yule amemaanisha, yule mtu mnene kiasi hivi na yupo tayari. Hilo tu ndio lengo langu.
Wewe unataka tu mtu mnene na mwenye ako tayari kukua bibi.
Naam. Sichagui kabila ati nini, aa.
Uchague kitu yote, bora ule tu dem akuje na akuwe mnene, wewe uko sawa.
Mi niko sawa. Sina tatizo.
Hey. Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, unasikia kwa venye Joseph anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona Joseph ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mimi kile mi naweza sema, kuna katika show nikitizama kuna binti mmoja nilimuona yule Mturukana. Yule binti mdogo hivi, yule alikuwa na mmoja hapa. Niliona ule binti alikuwa kabisa Ana ile hari ile ya kuolewa. Kile mi ningewapa ushauri wengi, usiweke masharti mengi. Maanake ukiweka masharti mengi pia kupata mtu itakuwa ni ngumu. Wewe kuwa na ile hari pia wewe unataka ndoa ama unataka mtu. Lakini maanake ukiweka yale masharti utakaa sana bila kupata mwenzio. Ni hayo tu.
Ehe, watu wakiweka masharti mingi watakaa soko sana.
Watakaa soko sana maanake yule ana masharti, yule kuna kitu ambacho hajaamua ama kuna kitu ambacho kinamzuia, hajajituma bado. Hivyo ndio vile naweza sema.
Hey, guys maze, kama uko hapo nje maze, wewe ni mrembo, unabambika na Joseph, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.